Huyu mtoto wa kitajiri alikuwa na tabia ya kikatili sana. Aliwang'ata wenzake masikio, akapuliza moshi wa sigara kwenye nyuso za walimu wa kike ili kuwadhihaki. Wakati mwingine aliwavuta walimu kwenye mikono yake na kuwaambia maneno machafu. Wanafunzi wenzake walicheka na kupiga picha, wakidai mwalimu alitaka kukaa mapajani mwa mwanafunzi. Mwalimu huyo alijaribu kuvumilia matusi hayo, huku akikunja ngumi zake kwa hasira. Baada ya kufikiri kwa muda, aliamua kujizuia. Han alikuwa mnyanyasaji maarufu shuleni. Tangu akiwa na miaka 5 alikuwa akiwasumbua wanafunzi wengine kwa sababu ya utajiri na nguvu za familia yake, na alifanya chochote alichokuwa anakitaka shuleni. Hata bibi aliyekuwa anauza chakula nje ya shule naye hakusalimika. Kila siku Han na genge lake walimwaga chakula chake chini. Waliweka vipande vya sigara kwenye chakula hicho na kumlazimisha ale. Mjukuu wake alipojaribu kuzuia, walimpiga vibaya na kumlazimisha naye ale chakula hicho. Mvulana huyo hakuwa na jinsi ila kutii. Lakini huo ulikuwa mwanzo tu wa mateso yake. Kila siku Han alimkaba koo hadi apoteze fahamu, kisha akamwamsha na kufanya hivyo tena. Wakati wa chakula cha mchana alimfungia ndani ya kabati lenye giza na kumlazimisha ale chakula kutokea sakafuni. Wakati wa mapumziko, Hani alimlazimisha kucheza michezo ya mawe, karatasi na mkasi, na aliyeshindwa alipigwa kofi. Mvulana huyo alijifanya kushindwa kila mara, akizani Hani angeacha kumpiga, lakini Han alitaka burudani zaidi. Aliwasha spika za shule na kicheko chake cha kutisha kilisikika kila kona ya shule. Wanafunzi walitetemeka kwa hofu, walimu walinyamaza kimya kwa kuogopa kupoteza kazi zao. Hilo lilimfanya Hani awe mkatili zaidi. Mambo yalibadilika pale mwalimu aitwaye Simin alipofika shuleni. Kwa nje alionekana mpole na mwenye huruma, lakini ukweli ni kwamba alikuwa ni mmoja kati ya mabondia bora nchini Korea. Aliweza kushinda tuzo nyingi na hata angeweza kuiwakilisha Korea kwenye mashindano ya dunia. Lakini hata hivyo, ili kulipa madeni makubwa ya baba yake, alikubali kupokea pesa na kushindwa kwa makusudi kwenye pambano la hadhara, jambo lililoharibu kabisa maisha yake ya ndondi. Na kwa sababu ya matatizo ya maisha, Simin alilazimika kuwa mwalimu wa shule ya sekondari. Ili kupata ajira ya kudumu, alijifunza kuvumilia kimya kimya. Mara nyingi alitoa hasira zake kwa kufanya mazoezi ya ndondi kisiri chooni. Siku moja aligundua siri kubwa. Mwalimu aliyekuwa hapo kabla yake alikuwa amejiua siku 2 zilizopita. Kile ambacho hakujua ni kwamba alisukumwa hadi kufikia uamuzi huo na Hani. Kwa bahati nzuri, mwalimu Lee alimweleza ukweli kuhusu Hani na kumwomba ajiepushe naye. Simin alikubali kwa maneno, lakini moyoni alijaa hasira kwa sababu Han mara nyingi alikuwa akimtesa yule bibi ambaye Simin aliwahi kumsaidia. Ili kupunguza hasira yake, alifanya sana mazoezi ya boxing, akijidai haujui ukweli. Siku moja Simin alimwona Han akimvalisha Jinyun mfuko mweusi kichwani, kana kwamba alikuwa tayari kupigwa tena. Simin alisita, akikumbuka onyo alilopewa la kuto kumwingilia Han, lakini Han alipompiga teke Jinyun hadi akaanguka chini, Simin alishindwa kujizuia. Genge la Han lilishangilia kwa sababu walikuwa wameziba kamera za usalama. Simin alikaza ngumi zake akitaka kuingilia kati, lakini mwanafunzi mmoja aitwaye Jungho alimzuia. Alimweleza kuwa baba yake Han alikuwa ni mwendesha mashtaka, mama yake mwanasheria na mjomba wake ni polisi. Hakuna aliyethubutu kumpiga. Han alimtishia Jinyun kuwa angemuua. Jiun alitetemeka, lakini alikaa kimya ili kumlinda bibi yake. Han alipomkimbilia, Simin alipita karibu akijifanya anapiga simu. Kwa siri alimkwatua Han mguuni na kufanya ionekane kama ameanguka bahati mbaya. Watu wote walidhani kuwa ni ajali. Simin alimkemea Jinyun na kumwambia arudi darasani, lakini bila ruhusa ya Han, mvulana huyo aliogopa hata kusogea. Han alijaa na hasira na kuanza kutamani kumuua mwalimu huyo mwenye usumbufu. Simin alijifanya mjinga na kukimbia haraka, lakini Han tayari alikuwa amemtilia shaka. Siku iliyofuata Jinyun alimfuata Simin akiwa analia, akimsihi amsaidie kuepukana na mateso ya Han. Simin alisema yeye ni mwalimu mpya tu na hana uwezo wa kumsaidia. Alimshauri amwambie mwalimu mkuu wa darasa au akaripoti polisi, lakini mwalimu wa darasa alijua kila kitu na hakuchukua hatua yoyote. Wazazi wa Han walikuwa wamewaonga polisi, hivyo kesi zote zilifungwa kwa madai kwamba kumekosekana ushahidi. Bila njia nyingine, Simin alimshauri Jinyun ahamie shule nyingine, lakini Jinyun alikataa akisema hakufanya kosa lolote na wanaomnyanyasa wanapaswa kuadhibiwa. Maneno haya yalimuumiza sana Simin. Baada ya kutulia chini, akagundua kuwa hana uwezo wowote. Mwishowe alipata ujasiri na kutuma barua ya siri kwa ofisi ya Wizara ya Elimu akielezea ukatili wa Han. Siku iliyofuata shule nzima iliingiwa na hofu baada ya barua hiyo kusambaa. Mama yake Han alifika shuleni akiwa na hasira kali, akidai kuwa mwandishi wa barua hiyo ashtakiwe na afungwe jela pamoja na kulipa faini kubwa. Da, dunia hii haina usawa hata kidogo. Kwa mara ya kwanza Mwalimu Lee alijaribu kupinga, lakini mama yake Han alimfedhehesha mbele ya kila mtu. Ghafla Simin alipiga magoti na kukiri kuwa yeye ndiye aliandika barua hiyo na akaomba sana msamaha pale. Mama yake Han alimfedhehesha zaidi na kudai afukuzwe kazi mara moja. Ili kuilinda kazi yake, Simin aliendelea kuinama na kuomba radhi. Han alikuwa akiangalia yote hayo kutokea nje. Alimtishia Jin kwamba asingewahi kumtoroka. Usiku huo Simin alihangaika akiwaza kuhusu kazi yake.
Ghafla alimwona Han akimtazama kwa macho ya hasira. Genge la Han lilimwonyesha picha zake akiwa karibu na Jinyun na kueneza uvumi kuwa walikuwa wanabusiana. Simin aliwapuuza na kujaribu kuondoka, lakini Han alimshika na kumwonya kuwa kama anataka kuendelea kufanya kazi shuleni hapo anapaswa amtii. Kumbe Han ndio alimwambia mkuu wa shule Simin asifukuzwe shule kwa sababu alitaka kumwadhibu yeye mwenyewe. Hiyo ilikuwa onyo tu dogo kwake. Simin yuko mtaani na stress kinoma. Mwanaume mmoja alimgonga begani, haraka akaomba msamaha, lakini mwanaume huyo akaanza kumtukana. Maneno hayo yalimkumbusha fedheha yote aliyopitia siku hiyo. Hakufanya kosa lolote, lakini bado alilazimika kubeba lawama. Ndipo alipogundua kuwa kuvumilia kulifanya watu wabaya wawe waovu zaidi. Hatimaye Simin aliamua kwamba ukatili lazima upingwe kwa nguvu. Akaamua kumwangusha Han na kuleta haki kwa wale wote walioumizwa. Kuanzia siku hiyo, Simin alianza kumfuatilia Han kila siku. Alipomwona akimnyanyasa mtu tena, alibadilika na kuwa Cat Warrior, tayari kumpa adhabu kali. Han alihisi kizunguzungu baada ya kupigwa, lakini naye alijaribu kupambana haraka. Hata hivyo, hakuwa na uwezo wa kumshinda kabisa. Wavulana waliokuwa karibu walibaki midomo wazi kwa mshangao. Hawakuwahi kumwona Han akidhalilishwa kiasi hicho. Kila mmoja alimpiga mwenzake kwa pigo kali, lakini Han alikuwa ameumia zaidi. Ghafla polisi walifika eneo lile na kila mmoja akakimbia. Simin alijilaza kwenye nyasi huku akitabasamu kwa furaha. Kwa mara ya kwanza alihisi amefanya jambo la haki. Junho alikuwa ameona kila kitu. Alimtazama Simin kwa heshima kubwa na akaeneza habari za Han kupigwa kote shuleni. Walimu wengi walifurahi kwa siri kuona mtu aliyewalipizia kisasi, lakini Simin aliendelea kujifanya kana kwamba hakuna kilichotokea. Muda mfupi baadaye, wanafunzi wakaanza kuandika matusi juu ya Han na kuchora picha za Cat Warrior shuleni kote. Hata juu ya dawati la Han walichora. Alipoona hivyo, Han alihisi heshima yake imevunjwa kabisa. Ili kumfurahisha tena, marafiki zake walipendekeza mchezo mpya wa kikatili. Walimvua Jin-young nguo, wakamvalisha mfuko wa plastiki kichwani na kuandika maneno mabaya mgongoni mwake. Kisha akamwambia aende kununua kuku wa kukaanga ndani ya dakika 5, la sivyo angemdhuru bibi yake. Kwa hofu, Jin-young alikimbia kwa kasi mtaani hadi watu wakaanza kudhani amerukwa na akili. Alipofika kwenye duka la kuku, mzee wa duka alimzuia. Junho aliyekuwa hapo akatoka akikimbia kwenda kumtafuta Simin. Alimpa koti lake na kumwambia asijifichue. Simin aliendelea kukataa kuwa yeye si Cat Warrior, lakini Junho alisema aliona kila kitu kwa macho yake mwenyewe. Kisha alikiri kuwa yeye ndiye aliyewaita polisi na kusambaza habari za Han kupigwa. Alimsihi mwalimu huyo awaokoe. Wakati huo Han alikuwa akifurahia video ya Jin-young akiteswa. Aliwaambia wenzake waihariri kwa njia ya kikatili sana na kuipakia mtandaoni. Ghafla Simin alitokea tena akiwa Cat Warrior. Han alipomwona kwa hasira alimtupia mpira wa pool table. Simin alishambulia kwa nguvu, lakini mmoja wa wavulana alimvamia kwa nyuma. Han akatumia nafasi hiyo kupigana naye, lakini Simin alibadilika ghafla na kuanza kumzidi tena. Dakika hiyo hiyo Jin-young alirudi akiwa na kisu mkononi. Simin alitambua mara moja kuwa kulikuwa na tatizo. Haraka akampiga Han teke na kumtupa mbali, lakini mkono wake ukakatwa na kisu. Kila mtu alibaki kimya kwa mshangao. Ji-young alianza kulia na kukata tamaa. Cha kusikitisha zaidi, wengine walikuwa wakirekodi tukio hilo kwa simu zao. Mmiliki wa duka alimchukua Ji-young na kumwondoa hapo. Simin naye akatumia nafasi hiyo kutoroka. Baada ya kutibiwa, daktari alimshauri akae hospitali kwa siku kadhaa, lakini ili Han asimgundue, alilazimika kurudi shuleni. Han alianza kumtafuta Cat Warrior kwa njia mpya. Yeye na wenzake walikuwa wakiwavuta wanafunzi mikono juu ili kuona kama kuna jeraha. Msichana mmoja alipinga, lakini alimpiga vibaya. Han alimkokota nje, akamkanyaga kichwa chake na kuwaonya wanafunzi wote kutoa taarifa yoyote kuhusu Cat Warrior. Mwalimu Lee alimwambia Simin kwamba alikuwa karibu kuajiriwa rasmi kama mwalimu wa kudumu. Simin alikuwa na furaha kiasi kwamba hakutambua hatari iliyokuwa inakuja. Han hakuweza kumpata Cat Warrior miongoni mwa wanafunzi, lakini alimuona Simin akitembea haraka haraka na kulinda mkono wake wa kushoto. Akaanza kuwa na uhakika kuwa yeye ndiye alikuwa akimtafuta. Simin akiwa anaongea na simu, Han alitokea nyuma yake ghafla, akaushika mkono wake akambana juu ya meza na kufichua siri kuwa yeye ndo Cat Warrior. Wakati akifikiria njia ya kumtesa, macho yake yalidondokea bango lililokuwa mezani. Mara moja akapata wazo jipya la kikatili. Han akatangaza kupigana na Simin kwenye tamasha la shule. Pia alimtishia kuwa atatuma video ya Jin-hoon akiwa amemuua mtu kwa polisi. Simin alisita kwa muda, huku Hijun akipoteza matumaini kabisa. Alipanda juu ya paa la shule tayari kujiua. Kwa bahati nzuri, Simin alimzuia kwa wakati. Ili kumwokoa Ji-young na waathirika wengine wote, Simin alikubali kupigana na Han. Siku ya tamasha ilipofika, wanafunzi wote walivaa barakoa za paka. Han alikuwa tayari akimsubiri Simin. Mapambano hayo yakawa kivutio kikubwa cha shule nzima. Wanafunzi wote walishangilia kwa furaha. Simin ghafla alikumbuka maisha yake ya zamani alipokuwa bondia mwenye ndoto kubwa. Akaamua tena kuvaa sura ya Cat Warrior, safari hii akipigania watoto walioteswa na hata nafsi yake mwenyewe. Jeraha la mkono wake lilimdhoofisha sana. Tangu mwanzo alikuwa ni mwenye hali mbaya.
Wakati wa pambano, nywele zake ndefu zikafunguka ghafla. Kila mmoja akabaki ameshangaa kugundua kwamba shujaa wao alikuwa mwanamke. Han alimwangusha chini na kujaribu kuvua barakoa yake. Dakika hiyo hiyo, Simin alimuona Hijun kwa mbali na kukumbuka ahadi yao ya kumshinda Han pamoja. Mara moja akapata nguvu mpya na kuanza mashambulizi makali ya kushtukiza. Han alipigwa vibaya hadi akapiga magoti chini. Simin akapaa kumfanya alipe maovu yote aliyoyafanya. Kisha akaivua polepole barakoa yake. Hakutaka tena kujificha gizani. Alitaka kupambana na uovu hadharani. Wanafunzi walishtuka sana kugundua mwalimu wao ndo Cat Warrior, lakini badala ya kumdharau walimjaza heshima na kuvutiwa naye zaidi. Kwa kushangiliwa na walimu wenzake, Simin alipigana kwa nguvu zake zote. Mkuu wa shule alipomwona Han amejaa majeraha, aliogopa sana. Alimwambia Simin aache mara moja, la sivyo angefukuzwa kazi. Lakini Han alikataa kusaidiwa. Alisema hilo lilikuwa pambano lake mwenyewe. Han alijaribu kushambulia kwa kujiamini, lakini Simin alimshinda vibaya mno. Mkuu wa shule akazimia kwa hofu. Mwisho wa siku Han hakuwa na uwezo wa kupigana tena. Simin alimpiga teke kali lilimrusha hadi akapiga magoti mbele ya Ji-yun. Lakini hata hivyo, Han alikuwa na kiburi kuomba msamaha. Ji-yun alisema hahitaji msamaha wake kwa sababu tayari Han alikuwa ameshindwa mbele ya kila mtu. Maneno hayo yalimuumiza Han kuliko kipigo chenyewe. Simin akampiga pigo la mwisho na Han hakuweza kusimama tena. Baadaye polisi walimkamata Han na kumfungulia mashtaka kwa uhalifu wake wote. Hatimaye alipata adhabu aliyostahili. Lakini hata mbele ya vyombo vya habari hakuonyesha majuto yoyote. Simin aliacha kazi ya ualimu, lakini mara kwa mara aliwafundisha wasichana ndondi kwa muda wa ziada. Alibaki na moyo mkubwa wa kutetea haki. Kila aliposhuhudia dhuluma shuleni, aliingilia kati kusaidia. Kwa Simin, njia bora ya kuzuia uovu ilikuwa kuupinga uso kwa uso. Na huu ndo mwisho wa stori yetu hii kwa leo. Ndugu mtazamaji, niambie hapo kwenye comment umejifunza nini kutoka kwenye stori hii. Lakini nakuomba pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Kaka Chotara. Kwa leo sina la ziada, hadi wakati mwingine, bye.